Ambayo imejengwa. Hakuna chochote ambacho hakijajengwa katika misingi. Chochote unachokiona ambacho kinakuwa ni cha kudumu kina misingi yake. Hiyo misingi isipoharibika, huwa na uhakika hicho kitu huwezi ukakipoteza. Huwezi ukapoteza ibada za sanamu kama misingi yake haijaharibika. Huwezi ukapoteza imani za watu kwenda kwa waganga kama misingi yake haijaharibika. Huwezi ukapoteza imani. Ndio maana naona watu wengi walipambana kuharibu Pentekoste, lakini wasingeweza kuharibu wakati msingi wa Pentekoste ni Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe. Kuimaanisha kuna vitu huwezi ukavipoteza mpaka misingi imeharibika. Kuna misingi ya ufukara, ikiwa pale huwezi ukatoka kwenye ufukara. Kuna misingi ambayo unakuta umezaliwa umeikuta, umekuwa umeikuta, bila kutoka kwenye misingi ni ngumu wewe kupata kutoboza, ni ngumu wewe kupata kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuangalie, turudi katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 hapo mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inasemaje katika kitabu cha Waebrania? Tupate kuangalia kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 10. Biblia inazungumza inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mstari wa 10, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, maisha yenye misingi. Kitu alichoweza kukifanya Ibrahimu ni kujenga misingi kwenye maisha ya kizazi chake. Na ndio maana Ibrahimu hajaacha nyumba, Ibrahimu hajaacha magari. Ibrahimu alichowachia watu wake ni misingi ya kupambania maisha yao, ni misingi ya kuwapambania ndugu zao, ni misingi ya kupambania kila wanachokitaka mpaka wakakipata. Mwambie mwenzako, wewe wazazi wako wamekutengenezea misingi gani?
Wewe wazazi wako wamekutengenezea misingi gani?
Biblia inazungumza inasema, Ibrahimu si tu kwamba alitengeneza misingi, misingi aliyoiacha kwa watoto wake ni misingi ambaye aliyeichora ni Mungu, aliyeijenga ni Mungu. Kwa namna nyingine, Ibrahimu alichokifanikisha ni kuwafundisha na kuwajengea watoto wake misingi ya neno la nani? La Mungu. Na ndio maana unaona taifa la Israeli mahali lilipo au sehemu liliyopo, wamejaribu kulitua kwa miaka mingi, wamejaribu kulifukuza kwa miaka mingi, vita vingi ambavyo vimefanyika ili kupata kuangamiza, lakini kwa sababu aliwajengea uzao wake misingi ambayo aliyeibuni ni Mungu mwenyewe, na wao wakatembea katika hiyo misingi mpaka leo hii wapo. Sijui mnanielewa? Watu wengi wamepotea. Watu wengi wamepoteza, hatujui hata ukituuliza sisi Waafrika kwamba chimbuko letu ni nani au babu yetu mpaka mbabu wa mbabu aliyeizaa Afrika ni nani, hatujui. Lakini Israeli bado wanatambua baba yao ni nani, babu yao ni nani, wametoka wapi, wana historia yao na haijapotea. Kwa nini? Kwa sababu kuna misingi iliyojengwa. Sasa umpata kunisikiliza, angalia katika kitabu cha Zaburi ya 11. Biblia inazungumza inasema, kama misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, kuimaanisha nini? Misingi inaweza ikaribika au misingi inaweza ikakaa vizuri. Misingi inaweza ikaharibika. Kila msingi mbovu ambao umetengenezewa, ili upate kuwa na msingi mzuri, lazima msingi mbovu uharibike. Sijui mnanielewa? Biblia inazungumza, Yesu kuna mahali aliwaambia wanafunzi wake akasema, kila anayesikia neno langu na kulishika nitawaambia mfano wake. Mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba akachimba chini mpaka ikafika kwenye mwamba, alafu akajenga ile nyumba. Mvua zilipokuja hazikuyumbisha, mvua zilipopiga, dhoruba zilipokuja, kila namna Haikuweza kutoka ikaa imara kwa sababu imejengwa katika msingi mzuri. Lakini anayesikia maneno ya Mungu asiyashike, Biblia inasema mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba kwenye mchanga. Maana yake ni nyumba lakini haina nini? Misingi. Muulize mwenzako, maisha yako yana msingi gani?
Maisha yako yana msingi gani?
Muulize tena, maisha yako yana msingi gani?
Maisha yako yana msingi gani?
Zinapokuja dhoruba za kimaisha, unapokutana changamoto kazini kwako, unapokutana changamoto kwenye ndoa yako, unapokutana changamoto kwenye nyumba yako, unapokutana changamoto kwenye afya yako, msingi wako unakuwa ni upi? Au ni sehemu gani unayoweza ukasimama ukasema hiki hata kama nakufa nitakufa nimekishika hiki. Hata kama wananichinja wananitoa kichwa nitaondoka, watanichinja nikiwa nimeshika hiki. Hiki ndicho ambacho siwezi nikageuka kukana. Hiki ndicho ambacho siwezi kugeuka kusema sikijui. Watu wengi hapa wanamtaja Yesu. Unaweza ukamtaja Yesu kwa sababu una chakula nyumbani. Ukamtaja Yesu kwa sababu kila kitu kimekaa vizuri. Lakini tutapata kujua kwamba wewe msingi wako uko imara pale ambapo dhuruba zinakuja, giza linakuja, vitu vinasimama vinaonekana vitaki kuondoka, ndipo tunapoweza tukaangalia misingi yako ni ipi. Kitabu cha Zaburi ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 anasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ya haki ikiharibika, mwenye haki hauna cha kufanya. Ni mpaka ubomoe misingi miovu au mibovu uliojengewa ili upate kuhakikisha kwamba mambo yako yanakwenda vizuri. Huwezi ukasema kwamba utaamini Mungu akutendee makubwa wakati imani yako imejengwa katika misingi mibovu. Imani yoyote ambayo haijajengwa katika misingi ya kuliamini neno la Mungu ni imani iliyojengwa katika misingi mibovu. Sijui mnanisikia? Kwa sababu kuna watu wengine tukiwepo hivi wanaamini kana kwamba Mungu yupo, lakini ikitokea hatupo, mtumishi hayupo, hana misingi ya kuomba yeye mwenyewe, hana misingi ya kusoma neno la Mungu yeye mwenyewe, hana misingi ya kutafakari na kwamba kila kitu ni niombee, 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 niombee. Msingi wako ni upi? Msingi wako ni kuombewa au msingi wako ni kumwomba Mungu? Muulize mwenzako, msingi wako ni upi?
Msingi wako ni upi?
Biblia inatuonyesha misingi ambayo walikuwa nayo wana wa Israeli. Wakati wanatoka katika nchi ya Misri walikuwa na Musa. Wakawa na Musa, wanakwenda, wanakwenda, kila kitu ni Musa. Wakikutana changamoto ni Musa. Wakikutana na kukutana nalo ni Musa. Musa amekwenda wapi ni Musa. Nini ni Musa. Lakini msingi wao ulikuwa hujawa imara. Biblia inazungumza na saa Mungu akamuita Musa aende kuzungumza naye, akafunge siku 40. Kilichotokea, kwa sababu hawana majibu, kila kitu ni Musa. Biblia inazungumza inasema walitengeneza ndama. Na ndio maana tunaweza tukajua msingi wako wakati hatupo. Wakati kama mimi prophet wa Mungu sipo, naweza nikajua msingi wako. Kitokea nikasafiri, ndipo napoweza nikajua msingi tuliokujengea ni msingi ambao uko imara, umeushika, au msingi ulionao ni msingi tu wa kumtegemea Musa. Kwa sababu Biblia inazungumza inasema wakati Musa yuko mlimani, wao walitengeneza ndama. Wao wakasujudu ndama. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na msingi wao, sio Mungu wao. Msingi wao uko katika maombezi. Msingi wao uko katika kuwekewa mikono. Msingi wao uko katika vitu ambavyo tunaviita visaidizi. Unaweza ukawa na misingi ya namna hiyo. Sisemi kwamba Musa kuwepo ni dhambi, lakini imani yako inatakiwa itengeneze iwe imara, ifanane na imani ya Yoshua kama unataka kwenda Kanaani. Muulize mwenzako, nataka kwenda Kanaani?
Unataka kwenda Kanaani?
Unataka kufika Kanaani ya maisha yako?
Unataka kufika Kanaani ya maisha yako?
Lazima uwe na msingi. Msingi wako hautakiwi kuwa kumwegemea mtu fulani. Msingi wako unatakiwa kuwa katika neno la nani? La Mungu. Uwe na neno ambalo unaweza ukasimama nalo.
Kwamba hata kama prophet ameniambia, lakini inaonekana kana kwamba nina neno la Bwana ambalo nina uhakika nalo. Kwa sababu hata kama Musa yupo, safari ya kwenda Kanaani inatakiwa iendelee. Mnanielewa jamani? Musa kama hayupo, safari ya kwenda Kanaani haitakiwi kukatizwa, inatakiwa iendelee. Lengo lako sio kuishia Musa alipoishia, lengo lako ni kufika katika ahadi za Mungu. Musa hakuweza kufika Kanaani, lakini waliokuwa na misingi katika neno la Mungu waliweza kufika wapi? Kanaani. Hebu tuangalie hapa katika kitabu cha Warumi. Rumi sura ya 11 mstari wa 7. Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 7. Unachokitafuta uweze ukakipata kama misingi yako haiko vizuri. Unaweza ukaenda kila sehemu, unaweza ukafika kila sehemu, lakini Mungu anachokiangalia ni msingi wako ni nini. Yesu akasema, anayesikia maneno yangu akayaweka kwenye utendakazi, huyu amejenga msingi imara. Kuimaanisha msingi ambao ni msingi imara ni msingi ambao Biblia ndiyo standard ya maisha. Hakuna kitu chochote kinachoweza kumuiumbisha. Hakuna kitu chochote kinachoweza waje wa manabii watakuja watapita, mitume watakuja watapita, wachungaji watakuja watapita, walimu watakuja watapita, wahubiri watakuja watapita, lakini ni neno la Mungu pekee ambalo litadumu vizazi kwa vizazi. Atakayeweza kufanikiwa, Yesu amesema, ni yule si tu anayesikia neno la Mungu. Kwa sababu watu wengi mnasikiliza neno la Mungu, lakini watu wengi sio watendeaji kazi wa neno la Mungu. Watu wengi ni wasikilizaji wazuri, lakini sio watendaji kazi wa neno la nani? La Mungu. Na ndio maana tunashangaa kuona vitu vingi tunavyovitaka havitokei. Biblia inazungumzaje? Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 7. Nataka tupate kuona. Biblia inasema imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata? Ilikuwaje? Nini kinatokea kinasababisha watu wengi vitu wanavyovitafuta hawavipati? Unatafuta uponyaji upate, unatafuta kufanikiwa upate, unatafuta, inakuweje mpaka inafikia hiyo hatua? Sababu kubwa ni kwamba hatuna misingi iliyo imara, hatuna misingi ambayo imesimama. Tumeshika misingi ya vitu vingine. Neno la Mungu linasemaje? Asiyefanya kazi na kula asifanyeje? Asile. Wewe hilo neno unalishika? Nakuta mtu analala nyumbani tangia asubuhi mpaka jioni, lakini msusi anapika na anakula. Kati neno la Mungu limeshakwambia kama hujafanya kazi, si ameniangalia sana. Nasema hivi, kama hujafanya kazi, kula utakiwi kufanyeje?
Kula.
Kuimaanisha unatakiwa jiadhibu wewe mwenyewe. Kama hujafanya kazi, chakula unakula cha nini? Unaweka nguvu, kwa sababu chakula kazi yake ni kukupa nguvu ili uendelee kufanya kazi tena na tena. Sasa wewe kazi hujafanya. Tukirudi katika neno la Mungu, Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Wewe kazi ya mikono hauna. Sijui unanisikia? Kazi ya mikono hauna. Msingi wako ni kitu gani? Biblia inazungumzaje? Inasema sio wenye mbio wanaopata mali, sio wenye ufahamu, lakini bahati na wakati vinawapata watu wote. Sasa we bahati yako unataka ikukute ikufuate chumbani, unataka ikukute kitandani umelala? Sisi tuko pamoja? Kile tunachokitafuta, kile tunachokitamani, tunaweza tusikipate kama misingi yetu au msingi wako hauko katika neno la nani? La Mungu.
Nashangaa mtu anasema ameparalyze, amelala tu para ameparalyze, anasema Bwana naomba uponyaji, Bwana naomba uniponye, Bwana si unyanyuke. Kwa sababu imani isiyokuwa na matendo imekufa ndani ya nafsi yake. Jaribu kunyanyuka na ukatae kusema kwamba hapa silali. Utashangaa siku moja unatembea, utashangaa kila kitu kiko vizuri. Lakini usipoweza kuweka imani yako katika matendo, Bible inazungumza inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 7 anasema imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata. Muulize mwenzako, natafuta nini
Unatafuta nini ambacho bado hujapata?
ambacho bado hujapata? Ni kwa sababu bado kuna msingi mbaya ndani yako. Kwa so misingi, Wakristo wengi hatuna misingi ya kulitendea kazi neno la nani?
La Mungu.
Tunaanza vitu sawa. Kuanzisha vitu sio shida. Shida ni hicho unachokianzisha kinafika wapi. Sijui tuko pamoja?
Amen.
Unakianzisha kwa msaada na angalia watu wa giza hawafanyi kitu chochote bila kurudi kuuliza gizani. Na ndivyo walivyokuwa watu wa zamani, na ndivyo watu walivyo ambao wamefanikiwa. Mnaweza mkaona wana maduka, mnaweza mkaona wana kila kitu wanachokitafuta wanakipata. Waangalie watoto. Mnaweza mkaona wana kila kitu wanachokitafuta, wanachokitaka, ni kwa sababu ya misingi yao hawajaiacha. Sisi ambao tunasema tuna Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunachokosea ni kwamba tunapoteza direction. Tunatoka ndani ya misingi. Leo uko naomba, kesho utaki kuhusika na vitu vya maombi. Kesho kutwa utaki kusikia. Ukienda juzi hapo walimkamata mganga Singida akiwa na mafuvu ya watu, anayatoa wapi? Maanake kuna watu wanatolewa kafara, kuna watu wanadedishwa ili watu wengine waendelee. Walitakiwa kumhoji huyu mganga kwamba wataje wateja wake, awalete, pengine ndio waliokuwa wanaleta hao watu. Juzi juzi hapa Songea mlikisikia watu wenye mahera yao wakaenda, ni mtu ana milioni 10 anakwenda kudamp kule kwa mganga ili aendelee kufanyeje, kufanikiwa. Wanakipu misingi yao, misingi ya giza. Unaweza ukaona mchana wameniga suti, mchana unaweza ukaona wako fresh, lakini usiku wanajua misingi yao. Mwambie mwenzako wanajua misingi yao.
Wanajua misingi yao.
Rudi katika kitabu cha Isaya, nataka upate kuona ni warokole pekee ambao wanaacha misingi, wanakiuka misingi. Kiuliza misingi ya utoaji hawana, misingi ya kumtolea Mungu zaka hawana, misingi ya kumshukuru Mungu hawana, misingi ya mbegu hawana, lakini wanatamani kuona Mungu anawafanikisha. Biblia inasemaje? Ilikuweje kila alichokuwa anakitafuta Israeli hakuweza kukipata, lakini kuna watu waliochaguliwa waliweza kupata. Ni lazima urudi uangalie misingi ya neno la Mungu inasemaje. Sisi unanielewa? Misingi, kanuni ya neno la Mungu inasemaje? Na ndio maana kila siku na kusikiza kusoma Biblia yako usiku na mchana. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasemaje? Inasema hivi: sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Yaani Mungu anasema Anaturisha, anatufundisha, anatuelekeza, lakini hatufati. Hatutembei katika yale maelekezo. Anaendelea hapa, anasema mstari wa 3, ng'ombe amjua bwana wake. Ng'ombe anajua misingi aliyowekewa na bwana wake. Kimlea ng'ombe kwamba asubuhi saa 11 unampeleka machungani, saa 4 unamrudisha, saa 11 unampeleka, saa 4 unamrudisha. Akifika saa 11 utasikia anaanza kulia. Kifika saa 4 utaona anaanza kuongoza njia ya kukupeleka kurudi wapi? Nyumbani. Kwa sababu tayari amewekewa misingi. Na Biblia inasema ng'ombe wanajua hiyo misingi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda akijua kibanda cha bwana wake. Bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Kwa nini anasema Israeli hajui? Kumbuka tumeshajifunza kwamba kule Israeli alikuwa kuna kitu alikuwa anakitaka lakini hakukipata. Kuna maisha alikuwa anayataka lakini hakuyapata. Kwa nini? Kwa sababu hajui. Kuna misingi hajui. Tunakwenda kanisani kana kwamba tu ni sehemu ya kupoteza muda. Kanisani ni sehemu unaweza ukashangaa mtu anatoka, hata ukimuuliza kwamba kitu gani wiki hii umedumu nacho umekifanyia kazi, hana. Hana kitu ambacho anasema hiki mtumishi wa Mungu ndo anakifanyia kazi. Biblia imeonya, inasema tusio wasikilizaji wa neno tu, bali tulitendee kazi neno la nani? La Mungu. Inabidi ifike mahara upambane kupata neno, upigane kupata neno, uhangaike kupata neno. Unakwenda kuanza biashara, usianze kipumbavu pumbavu. Watu wa giza waanze kipumbavu pumbavu. Biblia inasema wana wa giza katika ulimwengu wao wanakuwa na ufahamu, wanakuwa na akili kuliko wana wa nuru. Haya mambo yameendelea kudhihirika tena na tena. Kwenye hiki kipindi cha uchaguzi na nini, mtaona watu ndo wanashamaa, wanatafuta kufanikiwa. Uwezo ukaona mtu anakwenda kanisani kwamba mimi nimekuja mniombee nipate hiki, nipate kuwa diwani, nipate kuwa mbunge, nipate kuwa rais. Hapana. Wewe utafikiria waombi wana viringe vyao ambavyo wanakwenda kupiga magoti kusema tunakuja, mtusaidie, mtu nini, mtu nini. Ndio maana utashangaa ikifika kwenye hiki kipindi watu wanakufa. Ukifika kwenye hiki kipindi ajali nyingi. Ikifika kwenye kipindi utasikia sijui maalbino, mnasikia matukio ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanahusisha miungu yao. Watu wanaenda kwenye misingi yao. Twende katika kitabu cha Ezekieli 21:21. Biblia inasemaje? Mfalme wa Babeli alisimama kwenye njia panda kwa ajili ya kutumia uganga. Kitabu cha Ezekieli 21:21. Tumeona huku watu wa Mungu wanasahau misingi, lakini watu wa giza wasahau misingi. Watu wa Mungu wanakiuka misingi, lakini watu wa giza wakiuki misingi. Masharti wanayopewa wanazingatia, hata kama ni magumu wanayafuata. Lakini ni watu wa Mungu pekee ambao unamwambia masharti ni kidogo tu, hakikisha unampenda Bwana Mungu wako, hakikisha una deal na mambo ya Mungu. Hataki. Anakwenda na mwenyewe kujichanganya na watu ambao tayari wako katika ulimwengu ule. Lazima uanze kufuata neno la Mungu. Mungu alimwambia Yoshua, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Tafakari, pata muda, hata kama unaona kwamba mimi mbona, usianze kukimbia tu nataka nifanye biashara. Kimbia kwanza magotini wewe mwenyewe. Nenda mbele za Mungu. Kuwa na Biblia yako. Usiache mpaka usikie ndani yako sauti, au usikie amani, au usikie nguvu, msukumo wa kwamba fanya hiki kitu utafanikiwa.
Fanya hii biashara utafanikiwa. Mnacheza na watu. Watu wanakwenda makaburini siku 7. Kiuliza watu wanaokwenda kujiunga Freemason. Freemason sio kwamba wanakuwa wamelala wanapewa pesa, hapana. Lazima tu masharti yao ni kwamba utakwenda huko watakufanyia vitu vya kiroho zaidi ya mwezi au siku ngapi. Baada ya kutoka hapo utakuja tayari umeshapata idea ya kiroho ya kwamba niende nikaanzisha biashara. Yule ambaye alikuwa anakwenda kwa mganga alikuwa analala, si mlikuwa mnamuona ana duka? Yule aliyekufa akitoka kwa mganga. Au nyota mjui? Pale soko kuu pale. Duka lake silipo limefungwa. Mnaona lilikuwa ni duka kubwa. Kuimaanisha tayari alipokuwa anakwenda kwenye mambo yake anakuja na idea za giza. Msishangae tu pengine kuna vitu anaweka huko, ninyi mnashangaa mnapanga foleni pale. Nasema pale ni pazuri, ni nini? Muangalie mnapokuwa mnapashabikia. Vitu vingine mnaweza mkawa mnanunua vitu vya hovyo hovyo, hamjui kwamba mmefungwa macho. So kuna teknolojia za kichawi ambazo mtu anachukuliwa mzima mzima, watu wakiwa wanasema tunamzika ndugu yetu, Bwana katoa Mungu, na unaangalia unasema oho, yani amechukuliwa akiwa mdogo, kumbe ni gogo. Ni gogo ndio mnalisindikiza kusema Bwana katoa Mungu kafanyeje? Kanini? Hivi vitu viko. Na ndio maana lazima urudi kwenye misingi ya neno la Mungu. Keti siku 5, mwambie Mungu, ninaomba business idea. Nimekuja kwa ajili ya kuomba wazo la kitu gani nifanye. Kwa kila ninachokiwaza naona hakitoshi. Kila ninachokiwaza sidhani kama kitakwenda. Mungu ninaomba. Biblia inasema Ibrahimu alitegemea nchi ambayo mwenye kubuni, mwenye kuchora ni Mungu mwenyewe. Maana yake biashara ambayo mwanzilishi wake sio akili zake, ni Mungu mwenyewe. Unatoka na idea ukijua ninakwenda kufanya hiki, sio mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe. Hata kama mtu akikwambia haitafanikiwa, unajua ili wazo limetoka kwa Mungu mwenyewe, na kila hatua nayoipiga lazima nirudi kwa Mungu kuuliza, Mungu hapa naendaje? Mungu hapa nafanyeje? Mungu hapa iweje? Lakini kwa utegemezi wa maombi huwezi ukatoboa. Kwa kutegemea tu kwamba mtu mwingine aombe ndo akuonee, na yeye ana mambo yake. Mwambie mwenzako naye mtegemea aombe aone kwa ajili yake, na yeye ana mambo ambayo anatakiwa aombe aone kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hawataki. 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 Yaani wakati wewe unataka niombe nione mpaka vitu vyako vya ndani vya kwenye familia, na mimi mwenyewe ninataka niombe nione huduma yangu itakwendaje, na mimi mwenyewe nataka niombe nione uzao wangu utakuweje, na mimi mwenyewe. Kwa namna hiyo wewe mwenyewe unatakiwa uombe.
Amina.
Mwambie mwenzako, wewe mwenyewe unatakiwa uombe.
Wewe mwenyewe unatakiwa uombe.
Mimi sikutengenezi kuwa zezeta. Sikutengenezi kuwa tegemezi tu mtu ambaye unabaki niombe niombe. Nataka usimame. Biblia inasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Tuangalie katika kitabu cha Ezekieli 21:21. Watu wa giza hii misingi hawaiachi, lakini watu wa nuru hii misingi wanaikiuka. Wanarudi kwenye misingi za mababu zao, misingi ambayo haiwasaidii. Unaona watu wa giza wana bidii, pamoja na kwamba wanakwenda huko kwenye giza wanapewa madawa, wanapewa, lakini wanakuwa na bidii katika mambo yao. Watu wa nuru sasa ndio ambaye unaweza ukashangaa mpaka saa 3 bado anakoroma. Mpaka saa ngapi? Saa 3. Na nakwambia nimeota ndoto saa 2 mchana, anasema alikuwa anaota nini? Yaani unamshitua fulani fulani, anakwambia yani umenishtua kwenye ndoto. Kwa nini? Kwa misingi imeharibika. Hatuwezi tukanyanyuka tukatawala. Nisikia ndugu Francis, utajiri tunaohitaji sio utajiri wa kigoigoi. Lazima uamke katika ulimwengu wako useme Mungu, nahitaji business idea. Ukishapata wazo ulipiganie. Biblia inasema kila unachotia mkono wako kukifanya, ukifanye kwa bidii. Yaani hatuhitaji ulegevu. Biblia inasema hata kufanya kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu ni dhambi. Ni laana. Mwambie mwenzako siishi maisha ya laana.
Usiishi maisha ya laana.
Ishi maisha ya baraka.
Ishi maisha ya baraka.
Maisha ya baraka ni maisha ya kujituma.
Maisha ya bidii katika mambo yako. Biblia inasema umemwona mtu mwenye bidii katika mambo yake, hata baki mahali pa chini, hata baki kuwa mtu wa kuombaomba, hata kuwa mtu wa kutia huruma. Hivi vitu vya kuna watu unashangaa eti maombi yake ni Mungu nisaidie, aje mtu fulani anisaidie. Mungu amleti mtu akusaidia kwa sababu yeye ndiye anayetakiwa akusaidie. Sio tuko pamoja? Anakusaidia kupitia miradi yako, kupitia business zako, kupitia vitu vidogo vidogo. Unategemea eti unashangaa mtu anakuja hapa akijimwamba fai, mtumishi niombee, mme wangu anipi hela. Pumbavu. Mme wako akupi hela, wewe umpe. Wewe umpe. Kama akupi wewe umpe. Pambana. Acha vitu vya ajabu hapa. Kitabu cha Ezekieli 21:21 Biblia inasemaje? Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili autumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Huyu ni mfalme, ni rais, bado yuko kwenye misingi yake ya giza. Haachi. Nashangaa ni waziri, ana misingi yake ya giza. Uchaguzi ukiisha, mwaka ujao lazima afika apige hodi, amwambie mganga, nimefika, ni mimi ulionisaidia miaka 5 iliyopita, sasa nimejileta tena. Lengo ni nini? Anatafuta nguvu za kiroho, anatafuta uwezo wa kiroho ili aende akafanikisha idea yake ya uchaguzi. Sijui tuko pamoja? Angalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 na 27. Huyu ni rais mwingine ambaye misingi yake ni kafara. Hajaacha. Wewe unaacha misingi ya maombi unalala. Unaacha misingi ya utoaji, mtu akikwambia unasema yani kutoa mpaka moyo mpaka uhubiriwe. Kuna watu mpaka mhubiri umtishie mpaka kwenda jehanamu ndio aje kutoa kwamba hii ni dhabihu. Nashangaa kuna makanisa mengine sio kwamba watu wanatoaga bila kutishiwa, mpaka kutishiwa kwamba usipotoa mafungu ya 10 hatukuziki, hawatoi. Lakini hao watu wa giza misingi yao ya utoaji hawajaiacha. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura 3 mstari wa 26 Biblia inasemaje? Naye mfalme wa Moabu alipoona kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom wala wakudiriki. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kwa hiyo misingi ya kafara hajaacha. Unaona watu mjini wanafanikiwa, ni wafalme wa Edomu hawa. Wanajua misingi ya kutoa kafara, wanajua misingi ya kutumia uganga. Wewe misingi ya kurudi kwenye neno la Mungu, misingi ya kuwa madhabahuni umeiacha. Hizo mwenzako, msingi wako ni upi?
Msingi wako ni upi?
Mwambie mwenzako, msingi wako ni upi?
Msingi wako ni upi?
Biblia inasema punda anajua misingi yake, ng'ombe anajua misingi yake. Ni Wakristo tu, ni wapendwa tu ambao wao misingi yao walishaiacha, walishaiweka kando, na wanategemea matokeo, na wanategemea vitu vikubwa, na wanategemea kuona maisha yanapanda, na wanategemea kuona revo zinapanda. Wanabaki kulalamika, wanabaki kusema Mungu hayupo, wanabaki kuwa na vitu mnavyoweza mkawa navyo. Ni kwa sababu umetoka kwenye misingi. Mwambie mwenzako, ni kwa sababu umetoka kwenye misingi.
Ni kwa sababu umetoka kwenye misingi.
Wangapi hapa ambao nikiwauliza kwamba kazi mnazozifanya ulimuomba Mungu mpaka Mungu akakupa kwamba hii ni kazi ifanye? Wangapi? Nyosha mkono. Bora watatu wamenyanyua. Wengi wenu hakuna. Ni wakati sasa wa kwenda kwamba Baba, narudi kwenye misingi, nimekosea, lakini naomba unipe neno ambalo nikilitendea kazi litanipa matokeo. Nikilitendea kazi sitakaa nijilaumu, sitakaa nichekwe. So Biblia inasema kama mvua inavyoshuka kutoka juu mbinguni Ndivyo litakavyokuwa neno la Mungu. Alitarudi bila kutimiza makusudi. Alitarudi bila kama kusudi la Mungu ni kukutajirisha, atakupa neno la kutajirisha.
Amen.
Sisi tuko pamoja?
Amen.
Kama kusudi la Mungu ni kukufungua, atakupa neno la kukufungua.
Amen.
Kama kusudi la Mungu, shida ni kwamba hatuna neno. Angalia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Vyote kwa Mungu vinafanyika ndani ya neno. Neno ni msingi. Ndio msingi mkuu katika hii dunia. Neno likisema ndio, ni ndio. Hutaki kuanza kujiuliza mbona kwa fulani haitokei, fulani sio wewe. Anaweza akawa na maandiko asiwe na neno. Sasa tuna watu wengi ambao wamejaa maandiko lakini hawajai nini? Neno. Neno halipatikani tu kirahisi rahisi kwa kushika Biblia tu na kusoma. Neno linapatikana kwa kusoma Biblia yako taratibu taratibu, huku ukiwa unaomba Roho Mtakatifu nisemeshe. Nisemeshe. Zungumza na mimi. Ukiwa ukifikia katika hiyo level, ni level ambayo hata mtu akianza kufundisha vitu vyake vya uongo, unajua huyu ananidanganya huyu. Unajua kabisa huyu anachokisoma ni maandiko lakini hayako sawa sawa. Lakini kama wewe hauna neno la kweli, utawezaje kama hujui 10,000 ambayo ni halisi, utawezaje kutambua 10,000 fake? Ulize mwenzako, kama hujui 10,000 original,
Kama hujui 10,000 original,
Kama hujui 10,000 original,
fake utaijuaje?
feki utaijuaje?
feki utaijuaje?
Ndio maana kuna watu wana mafundisho feki, wanafikiri kana kwamba ndo original, kumbe yeye mwenyewe hajui kipi kinaongelewa, hajui wapi anaelekea. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tamalizia hapo. Misingi. Mimi narudi kwenye misingi. Ibrahimu, Biblia inasema alitazamia mji ambaye mwenye kuweka misingi yake ni Mungu mwenyewe. Yaani kwamba kama ni kufuga, msingi wa kufuga kwake ni Mungu amemwambia Ibrahimu fuga. Isaka kama ni kilimo, msingi wa kilimo chake Mungu akamwambia usiende Misri, kaa kwenye nchi, panda mbegu. Akapanda, msingi wa kuvuna kwake. Huwezi ukamyumbisha. Huwezi ukamyumbisha mtu ambaye ana msingi katika neno la nani? La Mungu. Usiende sehemu fulani kama hali fulani. Ukiwa na msingi wa neno la Mungu na umelishikilia, unaliomba kwamba Mungu sitaki nikosee, Mungu sitaki nitoke kwenye mapenzi yako, Mungu sitaki nitoke kwenye makusudi yako, Mungu atatokea na atakusemesha kitu. Unaweza ukawa umefika sehemu, umeomba, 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 unafika sehemu unasema sasa sipati majibu. Wakati unataka kuchukua hatua, utasikia Mungu anakuambia a, hii sio hatua yangu, fanya hiki. Lakini lazima uwe na msingi. Lazima uwe na msingi. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Kuimaanisha vyote Mungu anavyovifanya ni ndani ya neno lake. Mwambie mwenzako, vyote Mungu anavyovifanya
Vyote Mungu anavyofanya ni ndani ya neno lake.
ni ndani ya neno lake. Msingi ni neno lake.
Msingi ni neno lake.
Mwambie tena, msingi ni neno lake.
Msingi ni neno lake.
Mwambie tena, msingi ni neno lake.
Msingi ni neno lake.
Mwambie tena, msingi ni neno lake.
Msingi ni neno lake.
Na ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, hiki kitabu na kabisa kisiondoke kwenye kinywa chako. Unataka kufanikiwa, tafakari yaliyoko ndani yake usiku na mchana. Omba kwa kupitia yaliyoko ndani yake usiku na mchana. Mtu anasema nawashuhudia watu wanakataa. Unawashuhudia kwa neno la nani? Una neno halisi la Mungu? Au unawaendea tu na maneno tu kusema karibu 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 tu, haileti matokeo. Lazima uwe na neno la Mungu. Neno la Mungu uwe msingi wako. Mwambie mwenzako, neno la Mungu liwe msingi wako.
Neno la Mungu liwe msingi wako.
Hebu tupate kusimama. Ndashakata paradimasia. Wewe ni Mungu wetu, msingi ulio imara katika maisha yetu, mwamba wa milele katika kazi zetu. Wewe.